Wendege mirubani, sintobadili maamuzi hata wanshike gani, mwitishe kiubani, na leo ntazilisha mbele mati kuwa wendo mwandani, na kweka ndani, na kweka ndani, nilivyopane siku siku alizani, tahakikisha lio kung'onga nta panic, logo kosinga na kanic, yo. Wachinje na jogo, Mungu akibariki hakuna mja atasema no, kuna vyangu vunguni, give me some more, kino kakupa mama kwa nini? Yeah. Yeah. We are champion sound for the crown. Oh na na. Yeah. We are down for now. We gon' be proud. Much over proud. We are champion sound for the crown. Oh na na na. We are down for now. We gon' be proud. We from the ghetto where we ain't appreciate unless you notorious designer that the album sounds so global. Moses so logo, hustle so noble. Down but not sure for the crown we for four. We move silent but aggressive in go-go. Fighting for mojo. I'm a mojo so dope. We young for the hope. We wake up, we drop. We gon' be down but regency making forever on top. Yeah.
And the ones. Isebenze kama kwaitu.
Hey.
Yeah.
Kichomoa basi na iforce.
Yeah.
Isebenze kama kwaitu. Ukichomoa bado na iforce. Bilingi lingi lingi tu. Bilingi lingi lingi slow. Bilingi lingi lingi damn. Bilingi lingi.
Yeah.
Bilingi lingi lingi. Bilingi lingi lingi damn. Bilingi lingi lingi. Bilingi lingi lingi. Nataka unipimie pale napomali.
Pomaliza.
Ina machuma mchicha nami nishaingi.
Shaingiza.
Maji yamepata moto hapo.
Apo.
Hapo. You make it feel me that day.
Apo. Datre.
Nazimimi nazidate.
Date.
Uwache walowe mate. Simami sindimba cheze wote.
Mate. I like the way dance. Enjoyment. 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 Yeah. Enjoyment. Kwese.
Enjoyment.
Yeah.
Bwana anaitwa Ebebe Jamal, ngoma inaitwa Enjoyment,
Enjoyment.
Yeah.
ngoma ambayo alituambia kwamba bana Yemi Alade, si ndio hiyo?
Yeah.
Yemi Alade kuna vitu kidogo alichukua chukua na nini na nini hivi.
Ya kali sana.
Yes.
Hivi ni kweli mpaka leo hii ukisikiliza hivi ukicompare, ni kweli Yemi Alade alichukua chukua kidogo ama yeah.
Yeah, still the same. Still the same. Yeah, mimi sibadilishagi maneno bro.
Ah, okay.
Yeah, ndio hivyo hivyo ilivyokuwa.
Sawa, haina noma. Tukafanya interview, tukaposti kule, ikaenda sana. Iliongeza nini?
Kuna kitu nilikigundua, nakumbuka nilikwambia kuna kitu nilikigundua na tayari nimeshakiweka sawa.
Yeah. Sure.
Yeah, kwa hiyo in case kazi yote naona nayotoka sasa hivi kama ikitokea the same, everything is under control.
Okay.
Yeah.
Sawa, haina noma. Umekaa kimya muda mrefu na album na nini, design kama ulituahidi album tangu mwaka unaanza, yani unajua mpaka sasa hivi ni mwezi wa 9, leo ni tarehe 7.
Yes. Yeah. Yes. Yes.
Hiyo album nini nasubiri yani kwa ajili ya kuletwa mtaani, kitu gani ambacho kimekwama yani?
Album, maandalizi ya albamu mara nyingi yanakuwaga kila hatua ambayo unaofikia unahisi kama unaweza ukaongezea kitu kingine ikawa bora zaidi. Kwa hiyo issue ni ipo hapo. Kama si mimi basi utakuja kukuta producer anakuwa na mawazo mengine mapya anakuya au mengine ya kuongezea, mwisho wa siku unakuja kukuta project inakawia kidogo.
Yeah.
Lakini so far yote ni tunahitaji kutoa kitu ambacho kipo bora na kipo kwenye viwango ambavyo vinaenda sawa na generation ya sasa hivi jinsi ilivyo. Yeah, hicho ndo kitu cha msingi.
Ni kwamba ipo tu inapikwa siku zote ama ilishatoka ila wakasema
Ilishakamilika, lakini kuna unajua kila siku unavyokuwa unasikiliza unagundua kitu kipya na unajaribu kwenda sawa na generation ambayo ipo sasa hivi. Cha msingi ni usije ukakukuta unatoa kitu alafu mwisho siku unakuwa upo tofauti na ile generation ambayo wewe ulikuwa umeiandalia albamu kwa hiyo kitu. Sielewa?
Yeah, sure.
Na mziki upo kasi sana. Yaani every day unakuja kukuta kipindi ambacho mimi nataka nitoe Album ile kuna nyimbo mle ndani nimemtaja Magufuli na nimemzungumzia kwa kipindi hicho, lakini unakuja kushangaa Magufuli hayupo tena.
Yeah.
Hayupo, yeah.
Ehe, sasa unabidi ubadilishe kama kuna kitu ambacho kinahusiana na mazingira sasa hivi inabidi uende nacho sawa, umweke Mama Samia pale.
Ndiyo.
Mm.
Kwa hiyo unakuja kukuta time.
Ah, okay. Kwa hiyo kuna vitu vimebadilishwa badilishwa.
Ya misemo, mara nyingi misemo ya inabadilika siku hadi siku,
Mm. Yeah,
Yeah.
vitu vinakuwa out of date muda wote, alafu unakuja kukuta na upepo wa nje, watu
sana. Mm.
Mm.
Kweli.
kuja ukaachia ukaachia ukaachia.
Mm.
Kwa album siku zote mara nyingi inahitaji kwanza na timing pia.
Mm.
Sure.
Kwa tunajaribu kuangalia timing ambayo itakuwa nzuri zaidi na tutaachia kiukubwa, kwa sababu always tunajaribu kuwa perfect kadri siku inavyozidi kwenda.
Mm.
Kadri siku inavyozidi kwenda, hatuwezi kuwa perfect 100%, but kwa asilimia kadhaa tunajitahidi kufanya vitu bora kila pale tunapopata nafasi.
Mm. Okay.
Okay.
Yeah.
Kwa nasikia usema?
Ah, sawa tu, ulituambia unajua album tu watu wengi sasa hivi wana release album kila mtu asubuhi, mchana, jioni, na hizi back to back, wasanii kutopeana nafasi kwenye kazi. Unadhani ndivyo soko linavyotaka ama ni vile bado still Bongo kuna tabia kukunjiana kwamba huyu anafanya sijui akaenda, huyu mimi niweke kitu changu?
Kila binadamu ana riski yake,
Sure.
Ndio.
si ndio?
Mm.
Kwa hiyo kuachia album kwa Barnaba haiwezi kumzuia mtu mwingine yoyote asiachie album na ikaenda.
Mm.
Okay.
Ila ni mentality tu ambayo tumejijengea. Kuna watu ambao wanakuwa wanapungukiwa vitu, wanatengeneza mentality mradi wajisahihishe, waone kwamba tupo sahihi kwa muda huo, lakini riski ni kila mtu ana riski yake. Kwa hiyo Barnaba anapoachia album haina maana kwamba watu wengine, kwa sababu Barnaba aliachia album, muda huo huo pia Chidi naye aliachia, muda huo pia Mesen Selekta pia ameachia, muda huo huo pia kuna wengine nao ambao sitowakumbuka, natamani wataje lakini siwezi kukumbuka wote kwa pamoja, lakini wote waliachia.
Mm. Umeachia. Mm.
You can't believe hizo album zote nilizokutajia hapa zimeenda.
Okay.
Yeah, zote zimeenda.
Kwa hiyo Chidi kile.
Chidi, kwa hiyo ni kila mtu ana riski yake na kila mtu ana nani.
Mm.
Kwa hiyo mimi sidhani kama ni kila mtu anatakiwa asikilizie kwanza mwenzake kama ameachia au vipi tu, kama tunapeana zamu kwa haya mambo.
Ndio.
Hapana, hiyo kitu mimi siamini. Hata nje mboni watu huwa wanafanya. Kuna muda mwingine albamu inapoachiwa kuna watu wengine ndio wanakuwa wanapata nguvu sasa, sasa huu ndio muda wa kuachia albamu.
Mm.
Mm.
Na bado inaenda pia kwa sababu attention ya watu inakuwepo ipo pale. Ila kuna baadhi ya watu ambao tayari washatengeneza mazoea kwenye hizo kazi, kwa hiyo wanajaribu kuwa induce watu akili ile na watu wengine ili mradi wajisahihishe kwenye makosa yao madogo madogo, lakini riski ni kwa mtu yoyote muda wote. Mwenyezi Mungu anakupatia kwa juhudi zako.
Okay. Ah, Ebebe yeye anafanya muziki mzuri kila siku, anajitahidi kufanya kitu kipya ambacho kina ubunifu ndani yake. Lakini pia umetuambia kuna album, lakini Ebebe pia tumuoni kwenye mastage, nikiwa na maana zile shows. Je, tunafanya mziki kwa ajili tu kwa sababu yani inatulipa kwenye mitandao ya kijamii, nikiwa na maana kule Spotify, Boomplay, kazi zako zinakulipa sometime.
Natamani niwe nahudhuria kwenye stages nyingi, lakini kuna baadhi ya terms and conditions ambazo mimi kwenye maisha yangu ya muziki nimejiwekea, ambazo naona kidogo zinakuwa zinaenda tofauti na baadhi ya stage nyingi ambazo zinakuwa zinatokea.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo natamani hata kama nikiitwa kwenye stage siwezi kugoma kuja, lakini kuna namna ambavyo mimi nimejiweka kwa sasa hivi, sipati call nyingi za kwenye stage, na hata kama nikizipata basi namna nitakavyokuwa nakaa nazo kwenye makubaliano na kuja kukuta haziendi kwenye terms and conditions ambazo zile mimi mwenyewe nimejiwekea.
Okay. Mm. Okay. Inashindikana, okay. Unastaka.
Ehe, yeah, sure.
I know Mungu. Tukasikilize ngoma mpya studio, producer nani pia?
Producer ni Blacks Beat pamoja na Chimo Beat.
Mm.
Yeah. Wame produce kwa pamoja.
Haina noma.
Yeah.
Ngoja tukasikilize.
Aya, so. Yeah. Hey, baby, baby. Blacks. Walizani tuna try, kumbe tuna finalize. Yeah. Oh no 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 no. Walizani tuna try, kumbe tuna finalize. Yeah. Yeah. Sub Plus tunaziplasa tu minus, kama mchezo uwanjani waga to play nice. Wanaongea tuzingati, tuna roll dice. Umoja kwetu nguvu, tutengani till die. Tunavyohangaika naye maisha kama cinema, na bado nachukulia poa ila si vema. Mina wanangu waga hatumai chuki tunazisahau vicheko to very wide. Tunapolala mani, tunapoamka mani, hatupoteani hata utishikie gani. Wanaongea mtani, si hatuna bali. Okay, wona tagi mina wanangu kampani. Tunapotoka mbali, tulipo sio zali. Tunapoenda mbali, ngumu kufika tawa na gali. Wanatupa visogo ila tunawajua, wanachafua logo kumbe wanatuinua. Walizani tuna try, kumbe tuna finalize. Yeah. Oh, no, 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 no. Walizani tuna try, kumbe tuna finalize. Yeah. Yeah. Blaza tupo serious, blaza tupo serious. Na kama haupo serious kama tuhitaji bia. Tunasaka rupia ndo maana tumepania. Wanakosaga mani tunapozichange gia. Kufa kuzimia, tumetia nia. Wanakula kona, si tunakula bia. Tunavozibugea, sije ukatwala bia. Mlango tulotokea, sio tuloingilia. Na navotubania, tunatoboa wanadia. Tupo kwenye vikao vya kudiscuss tasnia. Wanatukazia, wanatuhofia. Tutachezesha samba, ndoto zitapotimia. Ukipata na waitangaza, eti walikusaidia, angekuwa na gawa risk hata suna usingetugea.
Yeah, ngoma inaitwa Finalize, ngoma fulani hivi inakwenda kutokea Chimo Sound na producer ni Brax Beat pamoja na Chimo Beat au vibana eh?
Yeah. Yeah. Pamoja na Chimo Beat.
Yeah.
I don't know ma. Nani ambaye anakubania mzee? Nani ambaye anakubania?
Yeah, mimi hapa nimezungumzia haters. Yeyote anaye hate, nitaendelea na mimi kumkasirisha, endelee kuni hate zaidi.
Okay.
Okay.
Yeah.
Kuna watu wanakuhate.
Siku zote kwenye riski hapakosi maadui, hapakosi marafiki, hapakosi marafiki ambao ndani wana uadui, hapakosi wanafiki, hapakosi namna, yani hapakosi watu wa kila aina.
Yeah. Ni wanafiki kweli. Yeah, wengi.
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine
Yeah, kweli.
Yeah.
humo ndani nimezungumzia wale ambao wapo upande wangu na nimezungumzia na wale watu ambao hawapo upande wangu. Na nimezungumzia na wale watu ambao wananiadmire lakini hawawezi kunionyesha.
Okay.
Kwa hiyo wote kwa pamoja nimewakusanya humo ndani nimewazungumzia.
Ndio.
Kwa hiyo nyimbo inamhusu mtu yote.
Yeah.
Pia hata wewe ukivaa husika inakuhusu.
Hata yeye pia. Ukiamua kumwadmire jamaa, alafu ukashindwa kumwambia ni wewe. Ukamuheti, ni wewe.
Kwa hiyo umeona wewe peke yako haikutoshi ama yani imekuwaje kaonekana ni lazima tushiriki wote?
You, me, me, you.
Me and you.
Me and you. And you and me.
Okay, sawa.
Yeah.
Au vipi?
Yeah, noma sana.
Ngoma kali sana.
Yeah, nashukuru.
Ile zonga ambayo unaizungumzia wewe ndio hii hapa ama kuna zonga nyingine tofauti na hii?
Naomba nizungumze kitu kimoja.
Yeah.
So exclusive. Mimi ninaita kama ni style yangu, lakini ni na radha yangu mwenyewe ya kipekee.
Ndio.
Kuna mtu alinirekebisha, nilikuwa naita ni style kabisa, niitamani iwe genre, new genre yangu mwenyewe ya zwanga, lakini kuna mtu alijaribu kuweka sawa, nikaona niiweke na mimi hivyo sawa, kwa sababu kadri siku nazidi kwenda nazidi kushape.
Zwanga.
Hiyo ni kama style yangu mwenye, radha yangu mwenye kipekee ndio inaitwa zwanga. Hiyo kwa mujibu wa Alia. Si nadhani unamfahamu Alia.
Sure.
Ya, alinirekebisha iko kitu. Kwa hiyo nina radha ya kipekee, nalifahamu hilo swala. Kila ninapofanya kazi ukisikiliza ni kipekee. Naweza nikaimba kama naimba, kama nafanya reggae, kama nafanya hip hop, kama nafanya nini. Hata nishai kufanyaga kazi na Moni Central Zone pia, na alijaribu kuzungumzaga iko kitu na mquote naye pia.
Sure.
Na special na radha ya kipekee kwenye jambo lolote naloliingia. Hata nikiimba taarabu I'm sure tu
Ndio,
Tatusua.
iko kitu kitaonekana ni tofauti kidogo, itaonekana.
yeah, kweli. Tofauti.
Yeah.
Nacha ana Nacha flavor.
Yeah, kitu kama hicho, yeah.
Ebebe ana nini flavor?
Hiyo mimi naita Zwanga, flavor yangu naita Zwanga.
Anaita Zwanga, yani flavor yake ile
Ah, ni Zwanga
Mungu akijalia hiyo itabidi iwe genre, new genre kabisa, kwa sababu
ladha, yeah.
au Ebebe Flavor.
nina combination za nani, nina combination kabisa ya hiyo style mpya inaitwa Zwanga.
Okay.
Okay.
Lakini kwa sasa hivi wacha tuite radha kama ambavyo watu wengine wanasema, ila baadaye utanielewa, kwa sababu nakumbuka kuna mwaka mmoja nilisha kutoa albamu inaitwa Zwanga kabisa, ina combination, full combinations ya
Ndio. Wanasema.
Sure.
new taste ya muziki kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo nikifanya hivi, yani ni kitu fulani tofauti ambacho ya muda unapozidi kwenda mtazidi kuelewa.
Yeah, wataelewa, okay.
Tumalizie, nini ambacho ungependa kuambia mashabiki zako ambao wanakusikiliza right now?
Wakae mkao kula na album.
Album mwezi wa ngapi?
Ehe, naona hapo umefuuliza kupiga michomo mitatu minne mitano hivi. Hiyo yote ipo kwenye album.
Okay.
Inaitwa Coming to Zwanga.
Coming to Zwanga.
Yeah.
Yeah, Bebe ameshikilia hizo anga, wataielewa tu.
I don't know.